We? By the way guys, mko ajeni? Anyway, tuendelee na kuongelelea hii story yenye imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Acheni niwaambie ukweli wenye Wakenya hawataki kusikia. As much as nyinyi Wakenya mnachangia Rachel, kumbukeni wakati ambao Rachel Otuoma atazika bwanake, stori yake itakuwa ni kama ile ya Kiptum. Muliona Kiptum alizika bwanake, alafu yeye akaenda kustarehe. Mwenye aliumia hapo ni mamake Kiptum na babake Kiptum. The same thing yenye ita happen. Nyinyi endeleeni tu na kusema oh, kwani huyo mama Otuoma ana watoto wengine? Kama nani Otuoma ndio alikuwa nini breadwinner wa hiyo familia, mnataka afanye nini? Wacheni niwaambie ukweli juu hamtaki kusikia ukweli. Rachel atazika bwanake na ataenda na atasahau, lakini mama ya Otuoma atazika mtoto wake na hata uwai sahau na Otuoma. In fact hata atakuwa anaenda kwa hiyo kaburi, anaangalia, anasema aki huyu mtoto wangu, yeye ndo alikuwa breadwinner, aki huyu mtoto wangu aliteseka sana. Familia zina changamoto, familia zina changamoto. Rachel anakosea. Hatujaona mama ya Otuoma akiongea. Kwa nini? Kwa sababu tangu huyo mtoto aanze kuwekwa kwa online, mamake Otuoma alikasirika kabisa, na ndio maana hakuwa anaenda kuona mtoto wake. Nyinyi mko hapo mkiegemea saidi moja, ati mnaogopa. Mnaogopa nini? Semeni tu hiyo kitu iwatoke. Mama ni mama. Rachel hana mtoto, Rachel atasaulika tu. In fact hata mama ya Kibali hata kama ameolewa ndio atakuwa anakumbukwa. Kwa nini? Kwa sababu ya huyo mtoto wa Otuoma. Ha? Kwani mnataka nini? Mimi nitakuja hapa na nitawaambia ukweli wa mambo. Mimi sitakangi kuona mama ya mtu akidhulumiwa ama mama ya mtu akikosewa heshima. What is wrong with you Kenyans? Ha? Nini mbaya na nini na nyinyi? Hamtaki kuambiwa ukweli. Mimi nitawaambia ukweli. Mama, nimewaambia mama ni mama, hata kama ni kiwete, huyo ndio mamako mwenye alikuzaa. Kama kweli huyo mama angezaa Otuoma, tungejua Otuoma leo. Na mbona mnaegemea saidi moja? Ati mnasema oh, tunataka kusikia sijui nini. Oh, mama Otuoma kwa nini hakuwa anaenda kuona mtoto wake? Hmm? Saa zingine silent is the best weapon. Hata mimi mwenyewe siwezi taka kuona mtoto wangu ati anawekwa kwa media, anapelekwa sijui wapi, anapelekwa kwa maombi, sijui kwa waganga, sijui kwa wapi. Ha? Mulisikia kulikuwa na fununu. Cindy amesema, Cindy ameshachimbua kila kitu hapa. Msijifanye hamjaona. Cindy amesema alienda akachungulia, kumbe Otuoma already alikuwa ashakufa. Ah, unajua nyinyi hamtaki kusikia ukweli. Hamtaki kusikia ukweli. Otuoma alikuwa mgonjwa. Siku zote tunaonanga Otuoma hapo na Rachel kwa kiti. Mbona hiyo siku ya birthday walienda wakamficha? Mbona walikuwa wamemficha? Hmm? Mbona Cindy walikuwa wamemkataza Cindy, alafu baadaye ndio walimuita Cindy. Kitu ingine, Rachel niliona alikuwa live. Hmm? Alikuwa live ati akilialia hapo. Alikuwa live akatuonyesha ati Otuoma alikuwa ameandika hiyo siku ya birthday, ati Otuoma alikuwa amembaia sijui kama wa kengine kalavu hivi, alafu akaandika "I love you baby." Hmm? I love you baby what? Otuoma mwenyewe mtu mwenye hakuwa anaandika, aliandika aje? Aliandika aje? Atika ako kakadi mara kalikuwa kamepotea, sijui Obidan akaenda akakapata sijui kwa hoteli. Hai, na nyinyi masters wa matanga kina Obidan amkosangi mali kunuko na matanga mkiwa na mali safi na Cindy. Hata nataka kushukuru sana Mwiti kwa sababu Mwiti amesema atasimama na mama ya Otuoma na sio Rachel. At least nimeona watu wengine wameanza kureason. Huyu Rachel mnamupea hizo mapesa zote na at the end of the day ataacha huyu mama wa Otuoma akinini akiteseka aende akapige sherehe huko. Hapa mwenye anaumia hata Rachel haumii. Mtu mwenye anaumia hapa ni mama ya Otuoma. Ye? Hamtaki kuambiwa ukweli, mnataka mtu ashinde ashinde akiwapeleka peleka hivi. Hapana, mimi na mimi nitawaambia.
Na mjue vitu zitaanza kulipuka. Cindy sio mtu wa kufanya siri na yeye. Cindy na Peter Kioi waogopeni sana, kwa sababu watasema ukweli yote. Ati mulienda mkapata Cindy ameona maiti ya Otuoma mkambeba juu juu. Ukweli utajulikana. Mama ya Otuoma alikuwa ameteseka sana, alikuwa anateseka sana juu ya huyo mtoto wake. Hata afadhali hivyo Mungu tu amemchukua. Mtu unachukua mtoto wa wenyewe aje, alafu utaki mama yake akikuja kumuona, unaanza kupea watu excuse zenye hata hazieleweki. Kwanza Rachel alikuwa ana expose familia ya Otuoma sana kwa mitandao. How dare is she? Aende kwa nini? Aende kwa social media ati aseme ati mama ya Otuoma tangu Otuoma akuwe mgonjwa hajawahi enda kumuona. Eh? Alikuwa amepewa ruhusa na nani? Alikuwa amepewa ruhusa na nani aende aka expose familia ya mama ya Otuoma? Hata hana adabu. Hapana, wacheni kila mtu aseme ukweli. Kila mtu Kenya ako na freedom of speech. Let everyone talk. Ati mnataka mumekosa sana jamani, mumekosa sana. Mama ya Otuoma wachaneni na yeye at least. Juu amutakataza mama ya Otuoma akikuja kuona Otuoma akiwa mgonjwa, na tena mumupangie vile atazika mwanake. There is no way. There is no way. Na nyinyi TikTokers mnapigania pesa za maiti, hata hamuna adabu. TikTokers wenye mnajiita influencers, si mkae tu kama Trisha Khalid. Munaona Trisha Khalid akiingia live anaanza kusema, oh, tuko tunaomboleza, tuko hapa tuko na Otuoma, sijui Saint the Lion, shame on you, alafu mnajifanya marafiki. Kwanza wewe Rachel, hao watu wenye wanajifanya marafiki zako watakutoroka wote, utaona wewe. Umetumia Otuoma, umemtumia, umemtumia, umepata pesa, umejenga, umenunua magari, umefanya zile vitu zote. Sasa amekufa. Najua hata unafurahia. Mama ya Otuoma, huyo mwanamke, mama ni mama, ameumia, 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 mnataka kumuumiza tena, ati mumwambie vile atazika mtoto wake. Who does that? Ukweli usemwe, no sugarcoating. Cindy atakuja hapa atawaambia maneno mtashangaa. Wacha Cindy, mfanyikazi mwenyewe mwenye alikuwa anaosha Otuoma, anampanguza mapupo na anamushika kasusu, anaenda kususu. Atakuja hapa atawaambia maneno mtashangaa nyinyi. Na kwa kweli mwanamke, wanawake wengine ni hey, wacha tu nisiseme, lakini Mungu weka kila kitu kwa meza watu wajionee.